Kibosho hamjambo? Kiganjo hamjambo? Thika hamjambo? Kiambu hamjambo? Allah, yani mumeamua. Kiambu mumeamua. Thika mmeamua. Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kitendawili ama ni hustler? Ni kitendawili ama ni hustler? Hey, hebu nione kwa mikono jameni, waungwana wa Asalala. Naona kimeumana. Eh? Basi, ndugu zetu watu wa Kiganjo, watu wa Thika, kwanza mimi nataka niwasalimie hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitu muriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie tena hewani nione watu wa Kibosho. Hey, yeah. Ala, kitendawili aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Kitendawili aende nyumbani asiende? Wale wanasema kitendawili aende nyumbani, nione kwa mkono. Yes. Na ndio mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa Thika. Tumesema ajenda yetu number 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Watakuja hapa na utawasikia wakisema, kijana Tibim, kijana Tialala, kijana Ria. Alafu upige kura, uende, mambo izame, hana agenda, hawana plan. We are telling them your time is up. Hata kama kazi yako ni kidogo, jamaa wa Thika, mtu wa hapa Kiganjo, tumesema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa kiburi na madharau. Wera ni wera. Si mumesikia hawa majamaa? Si walikuwa wanataka kufunga biashara ya bopata kwa wodi yako hapo nyumbani, ili kila Mkenya biashara yake iinuke na sisi wote twende mbele. Tunaelewana jameni? Na msikuwe na wasiwasi, mambo hii ya madharau itaisha mwaka huu.
Songa, wawili kwa wawili, omo. William niwe dereva. Haya, William.
Bwana kutoka Ngoliba, wape kiviatu. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Kimani Wamatangi.
Endana na Ruto tuoraga mũndũ, mũkũigua ũguo mũraigua no tũkamũthu.
Haya, nĩ mũrĩ ũrĩa tũcirĩte na arĩ cing'ang'a. Okay.